Gazeti yote waliopata chanjo wamepata clot. Lakini let me show you. Kwa hiyo kitu gani kilichotokea kwa Johnson and Johnson? Ilipotokea ile walisimamisha kwa siku 11 ili kuchunguza nini kilichosababisha, kwa sababu ni kawaida kabisa kwenye tafiti. Na baada ya hapo siku 11, nafikiri wote we can read, ile kusimamishwa kulikuwa lifted, wakaendelea kwa sababu benefit zilikuwa kubwa kuliko hasara. Sasa ngoja niweke kwenye perspective. Ukitoa chanjo milioni 1, watu 4 wanapata clot sawa sawa na 0.004%. Sasa kwa wale wanaovuta sigara, najua nyie wengi hamvuti sigara, Mr anavuta sigara. Ukiwa na watu milioni 1 wanavuta sigara, watu 1763 watapata clot. Sasa huko kote sahau, ukipata COVID, ukiwa na wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 wana chance ya kupata clot. Na ndio sababu moja ya sababu kubwa ukisikia mtu aliyepata COVID anafariki is whether pneumonia au hizi clot au organ zote zinapofail. Kwa hiyo my dear sisters, decision ya kwetu sisi, ipi chance yako kubwa ya kupata clot? Chanjo, sigara au COVID yenyewe? Hii I leave each and every one of you amue. Sasa tizama picha hizi, sio picha za kuchora. Hii ndio pneumonia inavyoonekana ukipata COVID na clots zinavyozuia ile exchange ya gas kutokea. Ukipata chanjo nini kitatokea? Utasikia sikia maumivu kidogo kwenye mkono pale, utakuwa kwekundu kwa wale light skinned, kuvimba kidogo, homa homa. Mimi ile siku nilochanja nilipata homa kidogo, lakini kama daktari na wenzangu they can attest, ilinipa message moja tu, immune system yangu, kinga yangu inafanya kazi, kwa sababu iligundua kuna kitu kimeingia, ikareact kwa kuanza kutengeneza antibodies. Sasa sio kila mtu atapata homa. Sasa tutizame hili linawahusu direct. Walichukua kina mama wajawazito na wale ambao sio wajawazito, wakatizama hizi side effects: pain, fatigue, headache, misuli kuuma, kutetemeka na homa. Ni chanjo ziko mbili hapa, hiyo ya juu ni Pfizer, ya chini ni Moderna. Na upande wa kushoto ni dozi ya kwanza, upande wa kulia dozi ya pili. Kulikuwa hamna tofauti ya kati ya kina mama wajawazito na wale wasio wajawazito kwenye side effects. Kwa naomba tukachanje. Ukisikia maumivu pale, weka kitambaa cha baridi, barafu, drink plenty of water na kila kitu kitakaa sawa. Ukichanjwa unaweza kupata COVID tena? Yes. Tofauti yake ni nini? Mimi niliyechanja nikipata COVID itakuwa haina yale makali kama yule ambaye hajachanja. Na mfano wangu huwa ni very simple. Hivi tukivaa seat belt itazuia ajali isitokee? Hapana. Lakini wote tunajua yule aliyevaa mkanda na yule asiyevaa mkanda, bahati mbaya ikitokea ajali, yule asiyevaa mkanda ataumia zaidi.